Nimefurahi sana kuja Ibaga. Ni mara yangu ya kwanza. Na niwashukuru wananchi wa Ibaga kwa kujitokeza kwa wingi huu. Nimekuja, tunataka tutembee mkoa wetu wa Singida kwa wiki tatu, tuzungumze na wananchi juu ya matatizo yetu na namna ya kuyatatua. Tuyazungumze matatizo yetu na vile vile tuzungumze namna ya kuyatatua. Sasa nimeelezwa, mmesikia risala hapa. Mmesikia risala. Kituo cha afya kinajengwa kwa miaka 22. Cha wapi? Igengu. Miaka 22 na hakijakamilika. Cha Ibaga hapa miaka 17 na hakijakamilika. Cha wapi kwingine? Igonia miaka 11 hakijakamilika. Kilichobaki cha Mkalama wamesema hakina tofauti na zahanati. CCM wametawala miaka mingapi? Wametawala kabla mie sijazaliwa. Nafikiri kuna watu wachache sana hapa wanaoizidi CCM umri. CCM na tano ni wachache sana, ni wale wale. Sawa sawa. Sasa kama inawachukua miaka 22 kujenga zahanati ya kijiji kimoja na hawaikamilishi, hao wanaweza kazi kweli? Na hizo hapo tunazungumza habari ya zahanati tu, sijaambiwa habari ya elimu. Lakini pamoja na kwamba ni mara yangu ya kwanza kuja kwenu, ni kuwaulizeni hapa michango ya mashule. Michango ya shule. Samia, yule mama yule, si mnamfahamu? Amepamba picha zake nchi nzima, kwa hiyo mnamfahamu. Anasema hivi, amefuta ada za shule, watoto wanasoma bure, si ndivyo anavyosema? Ada waliofuta ni shilingi ngapi? 20,000, au sio? Lakini lazima uchangie mtoto, uchangie mchango wa darasa, mchango wa dawati, mchango wa choo, mchango wa maharage, mchango wa lishe, mchango wa mwalimu, mchango wa jembe, mchango wa mtihani, mchango wa mlinzi wa shule. Nasema uongo? Nasema uongo Ibaga? Wameondoa shilingi 20,000 ya ada, wamekuletea michango 200,000 kwa mwaka kwa mtoto. Hapo ni kupunguziwa matatizo au kuongezewa gunia la misumari na kuchoma choma mgongoni? Hiyo ni elimu. Hiyo ni nini? Elimu. Nyie wafanya biashara hapa, au sio? Si mnavua samaki hapo ziwani, Kitangiri na Eyasi, alafu mnawakaanga hapa na kusafirisha kila mahali. Ehe. Hao samaki wanakusaidia kwenda kuvua? Wanakusaidia chochote? Ukiwatoa ziwani mpaka ufike hapa, wanakuacha hivi hivi? Toa hela. Kama ni mvuvi, toa hela. Au nakosea? Ukinunua unakaanga hapo, toa hela. Bamia, toa hela. Nyanya, toa hela. Kitunguu, toa hela. Au nakosea? Wewe samaki ukimuuza, mwenye mgahawa akimuuza, toa hela. Ukiwa na kaduka, toa hela. Ukipika pombe, toa hela. Au nakosea? Au nasema uongo? Haya, twende kwenye wakulima. Si mnalima?
Nalima sana nyie watu. Unahangaika na kilimo mwaka mzima, hakuna anayekusaidia kitu hata hiki. Mbegu utafute mwenyewe, shamba utafute mwenyewe, upalilie mwenyewe, kama ni mpunga utengeneze majaruba mwenyewe, uhangaike kama ni ndege kufukuza ndege mwenyewe, kuvuna uvune mwenyewe, kukoboa mwenyewe. Ukiutoa sasa unaanza kunukia hela, unaanza kunukia hela. Ukipita barabara zote hizi, kila mahali wameweka mageti, wameweka. Utapita na kagunia kampunga, utapita na kagunia ka alizeti au kama mahindi. Toa hela, toa hela ndio upite. Mnanifahamu? Ukienda mashineni toa hela. Ukitoa sasa unaitwa mchele, ulikuwa unaitwa mpunga. Ukiwa mchele ukifika kwenye geti toa hela. Huwezi kawaambia hivi, mbona niliutolea ulipokuwa mpunga? Waambia huyo ulikuwa mpunga, sasa ni mchele. Toa. Toa. Au nasema uongo? Kwa hiyo huu unaulipia ukiitwa mpunga, unaulipia unapogeuzwa kutoka mpunga kwenda kuwa mchele, unaulipia ukishakuwa mchele, na ukiwa wali nao unaulipia. Au nakosea? Mwenye mgahawa anaachwa hivi hivi? Na ni mahindi hivyo hivyo, alizeti hivyo hivyo, kila zao unalolima wewe mkulima, wewe kazi yako lima tu. Ukishavuna imefika kwenye hela, sio wa kwako tena, ila ni tunagawana. Tunagawana na nani? Na watu ambao hawana msaada wowote kwetu. Tunapohangaika tuko peke yetu. Ikifika kwenye kula tunagawana. Au nasema uongo? Au nasema ya pesa kwa ya kweli? Wafugaji. Kuna wafugaji hapa kila mahali. Ukiwa na ng'ombe, si mnafuga ng'ombe? Ng'ombe akiwa zizini hivi wanakuacha salama? Wanakuambia mnunulie ng'ombe nini? Hereni. CCM mpaka inavalisha ng'ombe hereni. Nasema uongo? Sisi wafugaji, mie mtoto wa mfugaji, ng'ombe huwa anavalishwa nini? Ile inaitwa na Wanyaturu nkienda. Ile inalia kere kere kere, ili ukipotea ujue wako wapi. Ndio ng'ombe huwa anavaa. Wa CCM wanavalishwa hereni. Na unailipia. Unawalipa ili ng'ombe wako avae nini? Sawa. Kwa kila ng'ombe avalishwe hereni. Na kuna mchango wa ng'ombe, au nakosea? 1750 huko Usukumani, huku shilingi ngapi? Huku shilingi ngapi mchango wa ng'ombe? 1500. Mnaelewa? Hapo yuko zizini. Kwanza watu hawajui, wakishajua ni ng'ombe ni 1500. Au sio? Akiugua wanatibu bure. Hela. Wakija na chanjo watachanjwa bure. Toa. Haya, imefika sasa hela, imekaribia nini? Kupata hela. Siku ya mnada unafanyaje kabla hujaenda mnadani? Unaenda kwa mtendaji. Mtendaji ambaye ng'ombe mwenyewe hamjui. Wakati unahangaika naye huko hakukuuliza kama huyu ng'ombe ni wa kwako au huyu wa nani, hakuulizi. Hakuulizi unamchungaje, unamlisha nini. Ikifika unapeleka mnadani penye hela. Unaenda kutafuta nini? Barua. Ile barua ya nani? Ya mtendaji. Mtendaji ng'ombe mwenyewe hamjui wala hataki kumjua, anataka hela yako. Wewe unapeleka hela, anakuambia haya, na kwa ng'ombe mwenyewe ana rangi gani? Kwani unampeleka kwenda kumuonyesha kwa mtendaji? Anajuaje kama umemuiba?
Anataka hela tu. Mnanielewa? Kwa hiyo unatoa kwa mtendaji, unamchukua ng'ombe wako mpaka mnadani. Kabla hata hujamuuza ameshafika mnadani hivi. Vipi? Toa! Inaitwa makanyagio. Sasa mimi nimekwenda huko Usukumani huko Geita, wananiambia mheshimiwa, tunatoa makanyagio. Mimi nikafikiri labda mamiguu ya ng'ombe. CCM wamefika mpaka wanachangisha na makanyagio miguu ya ng'ombe. Sasa mheshimiwa, hujui. Yaani wewe huelewi. Unakaa Dar es Salaam ndio maana huelewi haya mambo. Yaani makanyagio, ng'ombe akikanyaga mnadani tu hivi, hela. Hela. Ndio inaitwa makanyagio. Sasa Mungu wangu. Kwa hiyo kuingia tu makanyagio. Unamuingiza ndani kwenda kuuza. Akiimbwa hiyo bei utaipata yote. Utaipata yote. Wanakukata vile vile, au sio? Huyo ni ng'ombe mmoja. Umemlipia hereni, umemlipia mchango, umemlipia chanjo, umemlipia dawa ya kiumwa, umemlipia kwa mtendaji, umemlipia makanyagio na umemlipia akishauzwa. Akichinjwa nyama, muuza nyama atapita hivi hivi na yeye anakatwa. Akinunua mchoma mshikaki.